Najua watu hawezi kosa kuja kuabudu Mungu na kwanza tutaombea nchi kutokana na hali ambayo tunayopitia, changamoto, tutaombea nchi. Watu watakuwa wengi.
Tunakuwa naomba Mungu matumaini ambayo usaipata pengine ndoto la nini kutokana na hali iliyopo.
Matumaini tunajua kama tutashinda. Kama tuko na hii hali ambayo tuko nayo kwa sababu tumeshinda na tutashinda, bado tutashinda. Tunamwamini Mungu. Na hiyo siku pia vitakuwa vizuri na tutashinda pia.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Na ndugu wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, mara nyingine tena tunaamua kumtafuta msanii wa gospel Kampe Samuel kuzungumza mawili matatu kuhusiana na concert ambayo inakuwa inaandaliwa hapo punde, ambayo inakujia kwa jina la Viwango Vyengine. Basi moja kwa moja nikukaribishe twende kuwa naye muda sio mrefu.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Na kama nilivyokuahidi, ndugu mpendwa mtazamaji, tayari tupo naye mzee Kampe. Baba salama, masiku ni haya.
Salama kabisa ndugu yangu. Tunashukuru Mungu, Mungu ni mwema.
Basi tayari tupo online hapo, unaweza kujitambulisha majina na kazi ambayo unaitambua.
Ya kwa majina mimi ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili, Kampe Samuel. Nimeokoka na namtumikia Mungu kwa njia ya nyimbo.
Umeokoka.
Ndio.
Naam, tungehitaji uende kutuambia mzunguko wala programu nzima ya evenement ya concert yenye uko unapitia.
Ya tunapitia changamoto lakini tunamuomba Mungu, najua atatusaidia, vitapita, ni vitu vya kawaida mbele za Mungu. Na tuko tunajiandaa kama vile mnavyoona mmefika, tumemaliza kufanya repetition ya ku prepare ya preparation ya dimanche. So tuko tu tunajiandaa kabisa juu ya dimanche. Najua Mungu atatusaidia, vitakuwa bien.
Na preparation ilikamata muda ngapi? Sasa miezi ngapi?
Nimeanza kujiandaa tokea mwaka jana. Nafikiri kwamba tumeanza na hao ndugu tuko ambao tuko tunasaidiana nao. Tulikuwa tunafanya depuis mu Desembre. Ilikuwa mwa Desembre kabisa tulikuwa tushaanza, but tumeanza kamilisha sasa mwezi wa kwanza, tukaanza mwezi wa kwanza, wa pili na hivi tena tumefikia kwa hii date ya kufanya.
Na kabla sijaenda mbali, kutokana na hali iliyopo kwa sasa nchini mwetu, huoni kwamba inaweza kuwa na uzio kidogo kupata watu wengi?
Hapana, Mungu atasaidia, watu watakuwa na vitu vitakuwa vizuri na watu watakuwa wengi. Najua watu hawezi kosa kuja kuabudu Mungu na kwanza tutaombea nchi kutokana na hali ambayo tunayopitia, changamoto, tutaombea nchi. Watu watakuwa wengi.
Na tukiangalia kwa afishi yako, entrée ni gratuit. Je, mpangilio ni aje mpaka sasa ikawa gratuit? Ugumu gani wala support gani ulipata mpaka uifanye gratuit?
Kama tumefanya nani free gratuit kuingia kwa sababu tumeona ni wakati mgumu na tunahitaji kushare, kupartager vitu mingi na watu. Na kimahusiano yangu mimi na Mungu sizoei sana kufanya ma event za kulipisha. Sifanyaki ma concert ama ma celebration za kulipisha. Watu ambao wananifahamu wanajua kama nikifanya organisation ya kitu nafanyaga gratuit.
Na kabla sijaenda pia mbali tena, kutokana na hali ya oga oga hivi watu kupigwa eti nywele ndio ilituma mpaka ukakata nywele wala.
Hapo tunaenda mada nyingine, lakini acha nikujibie. Sio ati nimekata nywele kwa sababu ya uoga, hapana. Sisi tuna Mungu, hatuwezi ogopa kitu, na tuna wajeshi ambao wanatulinda, hatuwezi ogopa kitu. Nimejisikia tu imefikia muda nimekata.
Wewe kama mtumishi wa Mungu usawahi kuikata muda ngapi hivi ukiombea nchi yetu ya Kongo kutokana na hali iwepo?
Kukaa muda wa kuombea, kukaa muda wa kuombea nchi. Hii ni wajibu wangu kuombea nchi kila siku.
Na matumaini ni haya.
Hata kabla hii vitu havijatokea tulikuwa tunaombea nchi.
Na wakati unakuwa naomba Mungu, matumaini ambayo usaipata pengine ndoto la nini kutokana na hali iliyopo?
Matumaini tunajua kama tutashinda. Kama tuko na hii hali ambayo tuko nayo kwa sababu tumeshinda na tutashinda, bado tutashinda. Tunamwamini Mungu. Na hiyo siku pia vitakuwa vizuri na tutashinda pia.
Wow, na kwa kumalizia tuambie mchakato mzima itakuwaje, preparation ambayo mlipanga ambao hatuzoei kuiona yani kwenye matamasha za gospel ambao tutaiona hiyo siku, tuambie ni yote mwanzo mpaka mwisho.
Ya kutokana na vile tunavyojiandaa kujiandaa, Na vile tunavyopambania gospel hapa kwetu Uvira, tunahitaji inuke iende. Utaona tu kutakuwa vitu vya kitofauti kama umeshazogea sana ku event za gospel hapa Uvira, na hii yangu ambayo tutafanya hii ya hii celebration ya viwango vingine itakuwa ni siku ya utofauti sana, na hata jina imekuonyesha kwamba itakuwa ni siku ya utofauti, viwango vingine ni siku ya utofauti sana. So utaona vitakuwa vitu vingi ambavyo vitakuwa vya utofauti sana mule ndani.
Viwango vingine.
Najua kutakuwa waalikwa wengi, wakina Profan, wakina Gospel, wote watakuwa. Sadi wataimba ndani kwa taarifa yako.
Profile. Basi tuambie mtu ambaye pengine alikusaidia. Je, umesaidiwa na mtu mpaka ufanyike kitu wala?
Ndio, kutokana na vile tumepambana ndio, lakini tuna watu ambao wanatusaidia. Niko na mtu ambaye ananisaidia na sitamtaja hapa, lakini nitamtaja ama niseme nitawataja.
Basi unatuambia kuwa hiyo siku tushuhudie wasanii wa profane hata pia gospel.
Nitasema
Tujue tu wasanii watano tu ambao watakuwa wakubwa.
wote watakuwa sita. Unajua kuna wengine waalikwa wanakuanga surprise, lakini nimesema kwamba Sadi Baba atakuwa.
So ninongonezee tu kidogo tu mimi na wewe.
Nitawasema wako wengi, watakuwa wengi, wako wengi wa profane watakuwa, na mwingine na wengine wa gospel watakuwa tu.
Basi neno fupi kwa washabiki ambao wanasikiliza mtu kama nao.
Ya, so tukaribie sana, ni le 16, ni Sunday dimanche pale ku HMC Pake Kasenga. Tutakuwa na waalikwa wengi, tutakuwa na watu wengi sana kibao watakuwa pale na tutafurahia sana hiyo siku. Wakaribie, najua hawata disappoint, au sijui nisemaje, hawatakuwa découragé, watafurahia. Ni hii mwezi wa tatu le 16, ni ile dimanche na 14h, 14h juste, kutokana na hali tutakuwa tushaanza ili 17h 18h tumalize concert.
Na ndugu wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, mara nyingine tena tulikuwa na mzee wetu Samuel Kampe, napenda kumuita hivyo. Tukutane sote hiyo siku, itakuwa ni dimanche tariki 16 mwaka mwezi huu tunao na mwaka pia huu tunao.
Dimanche.
Basi usisahau kusubscribe.
Usikose kusubscribe channel yetu.